Kuna prank fulani tunafanya, tena tukatengeneza kichwa ya msee vizuri.
Mm. Mm. Mm.
So tunachukua ile power saw.
Mm.
So unasikia zzzz, mabouncer, tumechukua mabouncer hivi wanakuja na kugrab.
Mm.
Na ni kwa forest pia wanakugrab, unashindwa, hey, mabouncer rada yenu ni gani?
Yeah. Mm.
Alafu kwingine unasikia zzzz, alafu mtu anasema help me, nisaidieni, alafu kichwa tunairusha.
Mm.
Alafu sasa wewe ndio next.
Oh, jo, sinakwambia jo mnaweza haribu siku. So vile ili happen, nini ili happen?
Hiyo ilikuwa hatari. So kuna sunset fulani, ilikuwa place fulani karibu na Makitusuru fulani kabla kukuwe na manyumba nyumba mingi.
Mm.
So ilikuwa kama forest forest hivi, mamiti ni mob.
Mm. Mm. Mm.
So sunset fulani wakakuja sasa na gari yao.
Mm.
Wakakuja,
Na walijuaje vile ushoot bila kuuliza maswali?
mnaua watu. Anasema alikuwa anatuambia ni bahati alikuwa anataka kupimia huko juu.
Mm. Mm.
Ni tu kitu nimemwambia acha karibie.
Jaka notice.
So tunatoa makamera hivi sema Naswa Naswa, na hiyo time Naswa haijulikani hata.
Mm. Mm, mm.
Hata in fact unajua sometimes ukipatiwa contract kwa hizi TV stations, before show ianze you must give them several episodes.
Mm. Mm.
So hizi ni episodes tuna shoot kabla hata, so una have ianze.
Ianze.
So una have to explain hii ni kipindi ya mchezo, kitu kama kipindi gani hii hatujui, mnaua watu.
Mm.
Si ni kichwa ya mtu hapa mmetupa, mmekata mtu, ako wapi mwili yake?
Mm.
So tuna explain pole pole. So hizo ni nini zetu za kuanzaanza.
Yeah. 'Cause saa ilikuwa hiyo, alafu hizi za kugrab wasee kwa mkono pia lazima mkuwe mmeambia makarao ama mnaduaje?
Sasa ikishafika mahali unajua kuna place ya kufanyia prank, kuna place ya ufanyii, na place yenye una feel lazima ufanye, unaambia makarao saa around.
Mm. Mm. Mm.
Na pia makarao wenyewe pia walikuja tukajuana.
Yeah. 'Cause msanza kwa off duty alafu wana wameshikana mkono alafu iko hey, hiyo watu wanasumbua kuanzia Ruto aingie risasi utaandikwa hapo.
Ama uko unashika hata jeshi.
Unaona. So kuna hiyo risk. Alafu nini apart from hapo kuna hii kama pia ulifanyaga riski sana ile uliendaga ilikuwa Jeevanjee, ile ulipata msee akivuta fegi ukamwomba fegi ukajifanyisha unaivuta alafu ukaiseti down ukaanza kuikanyaga msee akajam na wewe kabisa. So hakuna ile blow ishailand kabla wase wako afike, kuzinicheki ma security wanakam lakini kabla wakufikia sinza kuwa blow isha land.
Hayo blow inaweza fika.
Haujaitandikwa kabla blow ifike? Kabla nini security ushaitandikwa?
Unatandikwa.
Ulikuwa prank gani?
Iko ni prank fulani hapo ya msee wetu, tuseme kama wewe umefaint, then nasema hey bro, kama mnisaidie mazee, msa amefaint, msaidie kumfungua shati.
Mm. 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 Mm.
So wakati anafanya fanya hizo vitu, mimi na kuingia kwa mfuko hivi, natoa package zako nikiziseti niseti, alafu unaenda.
Mm.
Oh, jamaa alinifuata alinitandika.
Mm.
Wewe ni mwizi wewe, unaibia huyu mtu kwa sababu amefaint.
Mm.
Sasa huyu ndio mtu amuke amwambie hapana, ni mchezo, ni mchezo, tuko pamoja.
Yeah. Oh.
Then kuna getu kwa tunafanya Uhuru Park, Uhuru Park.
Mm.
Nani anaitwaje? Msee tukamprank akajam.
Mm.
Akachukua mawe.
Mm. So ni kutoka mbio sasa.
Ha?
Mm.
Akanirushia, uzuri nilimspot kwa sababu niko prepared na risks.
Mm. Mm.
Nikaimiss kidogo hivi.
Mm.
Ikachapa windscreen ya mtu hivi. Sha.
Mm.
Kumbe hiyo windscreen ni ya flying squad.
Mm. Ah.
Sasa basi ni amerusha.
Mm.
So mpaka ni anasema afande, sisi ni watu wa Naswa.
Ye mwenyewe.
Yeye mwenyewe afande anasema sisi ni watu wa Naswa, sisi ni watu wa Naswa, tuko sawa, usiogope, sisi ni watu wa Naswa.
Eh. Mm.
Ya sasa amechange. Alikuwa amejam lakini amekuwa sawa, sasa tuko timu moja.
Mm. Oh, hii akiwa kurushia mawe alikuwa anajua ni msawanaswa na bado anarusha mawe.
Sine tu watu wanasema mimi nikija patana na watu naweza watandika.
Oh, Yesu akipatana nyia na watandika.
Sasa all of a sudden pia amechange, tuko timu moja.
Mm. Mm. So wakadu nini? Hakumbeba.
Tulisort.
Oh.
Tuko na pia my insurance na nini.
Mm.
Na pia una kama venye unasema hiyo mtu wa fegi.
Mm.
Venye namfanyia hivyo alafu nampatia packets kadhaa za fegi. After later on. So anachangamka kwa sababu prank at the end of the day inafaa kufanya mtu afeel poa, achangamke, smile.
Mm. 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 Yeah, 'cause kuna hiyo alafu ingine ile mko mnanikatiaga nayo ni ya kutoa wasee mbio. Hiyo najua ile msee iko tu pahali anaona kila mtu ametoka mbio, anatoka mbio yeye mwenyewe. Kama ulikuwa na bad day. Alafu 'cause hiyo shida ilikuwaga mza kwa mnachapa prank hapa, si ndio? Si mimi naenda hivi. So I'm going this way. Mnafanya prank inabidi nirudi hivi.
Najua nikiona na maybe nilikuwa naenda mboka fulani na kwa sasa ni
So hizo ziko mob, zina happening. Hata kuna ingine yenye nilikuwa nadu naambia watu, watu wanashikwa hapo mbele bro. Kwa chonjo. Lakini unaweza napatia 500 nikupitishe.
Yeah.
Mtu ana change direction. Nirudi, naambia hapana hapana ni prank. Ah bro, acha nirudi, acha nirudi.
Yeah, oh, ile msee amini ni prank.
Amini, watu wanaogopa pia masanse.
Yeah. But lakini like some of your best, of course, ile moja na nilichekaga sana ni hii kwa channel yako ili unasema ati unataka kujoin Illuminati. Ulicheki, alafu kuna ule madha watu wanaanza tu kuandikia namba, alafu eventually madha fulani anaanza kukupreachia. Sika ilikubamba vile ile nini.
Kijana wangu,
Yeah.
funny thing na hii job yetu pia, hata nadhani pia umerealize kwa life yako ya usanii na nini, utapata ile kitu yenye unaipenda sio yenye hata mafans wanapenda.
Yeah.
Yenye wewe unasema hapa nilifanya job mzuri, utapata hiyo ndio in fact iko na views kidogo, lakini wewe ilikuchekesha hadi.
Yeah.
But sasa mafans pia wako na favorites zao. Kama hata ile nilikuwa naambia mtu msee ni jini na vitu kama hizo, hiyo ndio
Yeah, msa wa Costa alikuwa amejaa msenge. Jini gani msenge wewe? Nakumbukaga hiyo. Nakumbuka mse. Alikuwa amejaa na wewe sana.
Sasa nilikuja nikarealize hiyo ni favorite ya watu wengi, but kivyangu mimi nilikuwa naiona kama kitu ka simple.
Yeah.
Hata hiyo Illuminati hiyo ikiingia mpaka kwa nini ya YouTube kwa trend list, hata mimi nashangaa, nashindwa watu hamjaiona hii ingine.
Yeah.
So
'Cause I think hiyo Illuminati kitu ilibamba nayo wasee ni wasee wengi, if a lot of people had the choice, they'd actually join. Unajua kuna time life utandikaga wasee, so I think that's why wasee wana relate nayo, wako like enye, what if there was a number I could call alafu ni join, alafu msee iko like, ah, naweza sacrifice. Unajua kosagi msee amekosana na wife, yuko, mi naweza sacrifice wife, mwingine yuko anaweza sacrifice huu nini, yeah, landlord yani ama yeah, kuna ile like kuna dem fulani waga Msomali based in the US, so yo pika, alafu lakini apart from kupika kuna time yo do vitu na ile accent, so iko zile za ati kuna roho chafu kama sijui mother in law wake, kitu kama hiyo, but anaidu na hiyo whatever.
landlord. I think namjua.
So napata kama huyo sasa watu wako na mother in law wengi wanaweza sacrifice. Nacheki like kuna, I think that's the reason watu wali relate nayo.
Kuna beshi yangu alikuwa akiniambia mimi naweza ingia Illuminati, namwambia unajua lazima usacrifice mtu. That's why niliingiza hiyo joke hapo.
Yeah.
Ananiambia ati kusacrifice haina shida, utasacrifice nani? Mimi na sacrifice landlord. Lakini hawa watu unajua lazima si wajinga, lazima usacrifice mtu unapenda. Anasema kabla ni join nitapenda landlord. Bro, uko sawa? Umelala vizuri? Good night, good night. Yeah.
So utapendaje landlord?
So kuna tukishoot hizi vitu kuna zingine pia tuoneshange. Unajua pia kuna mtu anaweza request aseme
Msinioshe.
don't post mine.
Yeah.
Kwa hiyo Illuminati kuna jamaa alikuwa anadai tuingie kitu. Mwambia wanataka soul. Uta lazima uuze soul yako. Anasema kwani soul ni ya kazi gani? Mimi saizi natumia soul yangu aje? Hiyo nitauza. Hiyo nitauza mbio mbio.
Na understand hiyo element ya nini. Alafu saa pia ilikuwa inafanya nitakuuliza, hakuna zile wo feel guilty juu kaa moja ile nilikuwa na feel unafaa kufeel guilty na sijui kwa feel guilty ni utu tubuda, kuna tubuda ushai enjoy ati kuna do inatoka from politician na tayari ulikuwa ushajipanga na hiyo do, niko like buda jo usikue cold hearted hivyo. So kuna kakitu uliwaachia baadaye.
But of course sasa ni venye tu sasa watu kama sisi maybe tumeumbwa vitu tofauti. Mimi nikifanya kusaidia mtu siwezi post.
Okay, ni poa, ni poa.
So watu kama ukimaliza unawekea chai fulani. Ni kama hata ule msee mwenye nilisema huyu hapa mwili yake imepatikana hapa alikuwa amekufa, unakumbuka hiyo?
At least.
Kuna jamaa nilipata tu amelala nikaanza kuripoti. Manze mwili ya huyu msee imetafutwa sana, manze imepatikana. Huyu jamaa alidedi 2 weeks ago.
Umsoga na hizo za ovyo. Alafu unajua kitu moja huo ni bamba nayo ni vile ukikam into your character ya reporter. So je, mpenzi mtazamaji, amini usiamini, hiyo hizo vitu mbili wapenda kusema. Hawachi.
Amini usiamini mwili wake umeweza kupatikana leo.
So jora hea imetoka kulala.
Kitu ni bamba ni natural reaction ya msee. Kwanza na kucheki anaona enye niko alive ama nimededi.
Jamaa anaangalia ama hapa ni binguni.
Yeah, muonaga nika msee anashtuka hiyo design ya ama nimededi. Alafu pia one of the funniest ile ukireport ni kuna aka msee ulienda ukapata akilala kama ameshikilia deki. Alikuwa ameingiza mkono kwa alafu iko like mpenzi mtazamaji, amini usiamini, siku hizi wananyonga tu alafu unauliza msee, na umefurahia kunyonga? Kunyonga lazima. Yaani hiyo ni nini ilikuwa funny sana.
Sasa unacheki mbogi kama hiyo. Kwanza in fact hawa wawili of course siwezi waacha hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa pia nimemsumbulia usingizi yake, ujue mtu amelala ako na stress gani na nini.
Yeah.
So ka lunch tu kidogo ka token.
But nilikuwa nafikiri ni tabia tuko tunadu tukiwa toi. Si ukishakuwa adult mtu acha. Siku hizi ulala kaa tumeshikilia deki kweli. Because nakumbuka tukiwa mtoi it's such a natural thing to do. Like utalala because I think ukiwa mtoi bado ujuagi, unajuaga hii kitu it's very important, but why is it so important haujuagi. So unalala tu kama umeshikilia you're important. Lakini ukishakuwa kabuda. 'Cause nilicheki kwanza kwa streets ilikuwa ni Jeevanjee ama?
Hiyo ni njia
Msee amelala tu vizuri juu ameishikilia.
comfortable kwa public, lakini pia watu wana go through vitu mingi.
Na kwa public space.
Actually, prank imenifanya pia wajua mi na interact na kama strangers daily.
Yeah.
So imenifanya pia akili yangu pia ikaweza kufunguka kujua watu wana go through vitu mingi, watu ni tofauti. Pia watu ni wakora, watu wengine ni wajanja. Kuna place ingine kama nikifanya Naswa, unajua kabla uanze prank uende unakaa kwa bench kama mtu wa kawaida kwanza, you buy some time ndio wasione ni kama unafanya anything cheeky.
Yeah.
So nasikia mama wengine wanaongea then tunafaa tuende sijui ni watu wa chama or something na tuite mavijana, mimi mzee wangu amenibo, mpaka anaambia tu cameraman tuache tuende bench ingine.
Oh. Anataka ile kupenda kupepetwa na kijana fulani. Damn. Kwa sababu mufikiri hizo happen kwa movies, ina happen real life.
Zinahappen real life. Sasa mimi napatana na real life situations hivi on a daily basis nikifanya job.
'Cause even one of the best pranks pia ushaifanya ni ile ule boy wako anaendaga kwa bench alafu anatry kulalia kadem fulani, huyo dem anaamka sana lalia madha fulani, oh madha sura uchange. Uko like, oh.
Kwenda huko.
Waga amekatika mbaya sana. So kama hao wote mna make sure anajua ni prank baadaye.
Of course.
Yeah.
You must do that.
Oh, ndio uone kama atakubali ipostiwe ama isipostiwe.
Ipostie.
Yenyewe, lakini jo hiyo kudiscuss kwenda kupatia mavijana, we discuss in public jo.
Sasa unajua wako kwa nini yao?
Hiyo space ya oh, yeah, lakini afu ukiwa na mic ina pick vitu haifai kupick.
Wako kwa space yao. Inapiki hizo vitu. So naambia tu cameraman tuache, tuache, tuache.
Yeah. Oh, okay. Hiyo ni poa. At least kuna respect your privacy ya watu.
Yeah.
But pia another very funny skit ulifanya, kuna skit moja ulifanyaga during COVID. Ile ulienda kwa bar fulani, raya zinakunywa. Alafu uko zile za ati vile serikali imesema watu wasikusanyike, lakini alafu kuna msee akakurushia chupa. Hii ilikuwaje? Kwa hizo ndizo ndio dangers muonaga like, hey, hii job jo, mimi naweza taka kufanya job, lakini job siko sure nitarudi na macho at the end of the day.
Ni hatari.
Yeah.
Hizo sasa ndio part of the challenges za kazi. Unajua saa zingine na postingi pranks watu wanashindwa na huyu mtu hajaipatana na mtu mwenye you get.
Yeah.
So sometimes naweza wapatia that view kidogo waelewe what goes behind the scenes. Kwa sababu hata cameraman alikuwa attacked na nini, but we move bado.
Yeah. So lazima ukuwe fit ndio ufanye hiyo job yenyu.
Si fit per se. I think kitu nasema zaidi ni experience.
Yeah.
Kwa sababu unacheki hata after tumemaliza Naswa hakuna tisho ingine ilikuja pranks ya kuendelea kabisa, kwa sababu kunahitaji kale ka experience kidogo.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Unajua ujue una prank huyu, si prank huyu, usifanye prank hapa, hapa usifanye. Yeah.
Yeah. Alafu prank zetu at least hazijafika ile level ya za Brazil. 'Cause Brazil si ndio ilikuwa na zile maprank za lift. 'Cause zile waga extreme zile tu.
Za left gani Jalalas?
Unaingia kwa lift, stima inazimika kidogo, alafu kamtoi kanapitia space hivi.
Mm.
Alafu light inawaka, unaona, yeah. Uko like zijo, unaweza piga hapa Afrika jo, unaweza piga nduru.
Mm.
Kuna
Kuna
wengine wa Mexico, yao ndio pia ni extreme.
Ama ni Mexico, yeah. Moja hizo ma Latino countries, eh.
Hiyo ndio ni extreme kidogo ya boy fulani, boy amekuwa ni boy ni gay.
Mm.
I know that.
Unajua?
Yeah. Yeah.
So lakini amdunga kama dem vizuri.
Mm.
So unakuja unaulizwa, "Hey, mwafu ni aje?
Mm. Mm.
What?
Saizi unaweza kiss dem?"
Mm.
Msee anasema, "Hey, hey, why not, why not?"
Mm.
Alafu namkiss na kwa, "Hey, umechangamka, hey, umefeel aje manze? Manze sikuwa najua naweza amka asubuhi nipate moment kama hii, manze nimechangamka mbaya sana sana."
Mm. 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 Mm.
Alafu unakuwa na unaitwa nani? Mimi naitwa Mwafrika. Na wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Odhiambo.
Yeah.
Hiyo kitu ile the first time niliona.
Naitwa Onyango.
Ay, yeah.
Yeah.
The first time niliona ungecheki reaction ya huyo boy.
Mm.
Ai, angekuwa na gun angeshoot msee.
Wewe anamcheki tena.
Mm.
Cause huyo ametengenezwa, amekuwa kaa dem.
Mm.
Mazee huyo amemkiss. Anauliza, so
Na huyu msee amechangamka.
Mm.
comment yama.
Anawapatia mpaka mnamaliza natoa hey, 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 mpaka wewe mwenyewe uko hey, manze ish.
Sasa aliuliza comment yama, akasema anaitwa, sijui alikuwa anaitwa nani. Alafu mwingine, comment
Mm.
Raul.
yama Miguel.
Raul.
Sijui ni Miguel.
Miguel, kuna Raul.
Miguel. Miguel na sauti ingi.
Miguel.
Mpaka hizi attack Miguel.
Ati?
Huyu mzee anaanza kuattack cameraman yani.
Yeah.
Ala, sijui nini, so anaongea Kispanish.
Ni nini umenifanyia bro?
Wazee amejump.
Umenifanyia nini?
La puta madre. Oh.
So kuna watu wameenda wako kwa extremes.
Mm, mm, mm. Yeah, 'cause kuna
Kuna kwa kale kamseka supermarket, kale kuaga on the phone.
mm.
Ako on phone anaanza kuongelesha, nikaa anaongelesha dem fulani. Cheki huyo dem ako na msee wake.
Mm. Mm.
Ati vile, naweza tarua hii kitu yani. Kwanza amesimama tu hapa hivi, cheki vile rasa zinakaa.
Mm.
Msee, what are you talking about? No, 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 I'm on the phone.
Yeah.
Ikifika hapo sana anajifanya alikuwa on the phone. Eti can't you see I'm on the phone? Na hana simu, ni mkono amefanya hivi, nikaa naongea kwa simu.
Yeah. Yeah. Yeah, oh.
Eti nimesimama mbele ya kitu ingine mazee naweza itarua. Nakaa
Umsena na 'cause
Msema, why are you disrespecting my girl in front of me? I'm like, no, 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 I'm on the phone. Like, what do you mean you're on the phone? Huh? Sioni simu.
So hizo ni extremes fulani ukizileta Kenya.
'cause hiyo ni riski.
So kuna kadhaa zile amechapwa.
Mm.
Kuna kadhaa zile ashachapwa kwa supermarket.
Of course.
'Cause hiyo pia imenikumbusha kale kamsee kaliendaga wapi kunaitwa Jalal.
Jalal. Jalala.
Run. Run. Nakumbuka
Oh.
Nakumbuka.
anathrow kibag hivi. Ye wasa wakiona ile ata ya Kiarabu kila mtu yuko telelelelele.
Design ya wa terrorists.
Ilikuwa gani?
Mkienda kuingia kwa lift hivi kienda kufungika, anairusha ndani hivi.
Yeah, run.
Alafu anatoka mbio. Run.
Watu wako Kwanza kitu kwa inafanya inakuwa funny ni hiyo yo run.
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 Yeah. Yeah. Yeah, kwa alikuwa na
Kuna kuwaga pia na ingine ya wasa wako na kitu ina hiyo sound ya gun, nikaa gun imeshutiwa.
Mm.
So unacheki msee anakuja hivi kwa kona, nikaa na beg please please please, alafu
Oh.
Yeah.
unasikia hiyo sauti ya gun pa, alafu anaanguka chini.
Mm.
Wale wase walikuwa wanatoka hivi, wanatoka
Watu wanatoka mbio.
Run.
mbio.
Mm.
Hizo hapo nayo ukitry kuna vile unaweza pata ki off duty officer akuangusha.
Yeah, 'cause hata kuna ile yeah, akuangushe. Alafu kuna ile pia nini kidinosaur, hiyo pia inakuaga kikichwa kimetokea hivi wasi wako.
Yeah. Yeah.
Yeah. So kuna hizo dangers like mkifanya place katao amwogopangi msanza kimbia gongwe na ndae.
Sasa hapo ndio experience inatokelezea.
Mm.
Unajua place ya kufanya prank fulani specific at some point.
So prank za tao zinakuwaga more hizi za kuongea tu.
Zinataka polite.
Mm.
Yeah, kwa sababu pia huwezi fanya prank kando ya barabara mtu akimbie.
Yeah.
Huwezi enda ku prank mkanyako na ball.
Mm. Yeah, yenyewe.
Yeah, so kuna hizo nini.
Mm.
So ndio hata ma prank sasa wenye wanakama hapa nikiwa advice, lazima wa learn hiyo process pole pole.
Mm. Mm. Oh. Kuna alafu sasa nini shida ikuwagi hiyo like with time the more popular you become the harder it becomes kuprank wase. Like saizi wasa wanakujua saizi hata ukikaa mtu useme mpenzi mtazamaji karibu na mi nitakuwa buda jo yeah.
Watu wako rada. Hiyo ndio ilikuwa worry yetu kitambo.
Mm. Mm.
Wasee tujue tutashinda kufanya hii job.
Mm.
Lakini with time kuja kurealize kumbe kuna pranks ziko different.
Mm. Mm.
Ni kama saizi tunaweza taka kuprank kama dem, hata kama anijua, nikuje ni blindfold, guess who, guess who,
Mm. Mm. Mm.
unaget. At the end of the day atageuka ashindwe, ah, huyu ni nani, but it's still a prank.
Yeah. Yeah.
So inategemea na different types of pranks wenye unafanya.
Mm. Mm. Mm.
So lazima ukuwe pia versatile na pia unaweza kufikiria beyond, but kuna hiyo challenge pia.
Mm.
'Cause kuna huu boy, wewe ndio uliprankigi yule boy wa nini? Kuna boy fulani kuna tembea tao, alafu anaulizwa kama anajua place ya kubuy weed.
Oh,
Alafu anasema anajua, alafu mna yeah.
Ati ofisa.
Yeah. So kaa huyu after panic hivyo.
Utaenda klabu kuna msanii anaitwa Jose, acha nikupatie namba yake.
Yeah. So after hiyo mnamkalmaje down, 'cause boy alikuwa ameingiza,
Basi namwambia hapa
Alitense manze.
alikuwa ametense mbaya.
we just pranking, hakuna nini.
Alitense mbaya.
By the way, sikukuuliza, YouTube uliingia lini ndio ukaanza kubuild like hii channel ya Nicki BigFish?
YouTube niliingia kitambo, but at that time YouTube haikukuwa like the in thing.
Yeah. Yeah.
So mi kuna tu msee alikuja akaniconvince ni aje, ingia YouTube na nini na nini nalipa.
Yeah.
So mi nimeingia nashindwa hii pesa iko wapi, lakini kawa tuna post vitu zangu, so pole pole with time. So wakati imefika ile time ya sasa hii kitu inaonekana that ndio the in thing, nishafikisha karibu hata 15,000 subscribers.
Yeah.
So nikaanza kuibuild sasa, nikakuwa serious now.
Yeah. Oh, na nini plaque yako ya 100,000 ulipata when?
Yeah. Watu wa YouTube mnipatie plug yangu. Sijaipatiwa.
Hujaipata plaque?
Sijaipatiwa.
Oh, na nini?
Na nilishapita.
Lakini leta washa kutumia.
Eh?
Ile leta kukwambia ushafikisha inakuja.
Aki kama unajua venye unaweza waongelesha wanipatia hiyo kitu.
Yeah. Yeah, 'cause si wako Kenya siku hizi, si ndio?
Yeah.
I think wako West.
They're supposed to give me though.
Haujafika tu West uko like nipatieni hii plaque.
Mi iko wapi?
Ulifikisha last year ama this year?
Nifikisha 100 this year ikianza.
Yeah. Oh, this year ikianza. Oh, I think wataileta tu. I think maybe uziletaga in bunches. So maybe bunch yako ja.
Lakini kuna watu pia wako na wengi wajapata pia na wakata mbele yangu.
Yeah.
'Cause kuna mtu alidu hiyo inaitwaje, alienda hiyo behind the scene ya vile hizo hutengenezwa.
Oh. Yeah.
Unapataga ziko mi kuna backlog.
Yeah.
Oh, okay.
Oh.
Unapataga kuna backlog ya cause wako nazo mob, so ni kuanza kuziship, kuzidistribute.
Oh, ni kuzidistribute. Kwa sababu mi niliambiwa kama nimeget strikes, of course unajua mimi ni candidate wa kupata ma strikes za zile vitu na post.
Yeah. Oh.
Unajua sometimes una prank mtu, then ako happy, mnamalizana vizuri, akienda kufika home ana change mind, ah, sitaki tena kujiona, toa toa hiyo video.
Yeah.
So anaweza patia na strike fulani hapo. So I think strikes pia zikamo maybe me I think hiyo ndio explanation naweza patiana, lakini
Oh. Oh, ushakuwa na strikes kadhaa. Na mtu juaje amechapwa strike?
kadhaa you get a message, unaambiwa
Get a message, huh? Hatujaikuwa na strikes hizi. No. Oh, okay. Ah, acha tu nini. But si bado tuko mbali sana na nini.
inafaa mkuwe nayo.
Oh, so but YouTube pia ni kitu ya majuzi juzi.
Yeah.
So after Naswa nini ulidua hapa katikati?
After Naswa nao unajua kuna ile moment pia msanii kuna growth.
Yeah.
Lazima pia ugrow from class 1 to class 2 to class 3 to class 4.
Yeah.
So ikafika mahali pia sisi tukadecide kivyetu that now we should own our own show.
Yeah.
So tukaenda K24 tukafanya kipindi inaitwa Naswa, kipindi kingine inaitwa Utani.
Yeah. Yeah.
Pia hiyo ndio time Ebru TV iko ina introduce ya Kenya, wakatupatia pia mashow kadhaa, Y Connect, Changamka, Belesika.
Oh, Y Connect, I think naikumbuka. Y Connect ilikuwa ile wasanii ama?
Yeah, ilikuwa show yangu.
Okay. Okay.
Yeah. So polepole tu tukiendelea. Sasa ikafika mahali when kumekuja na hii revolution ya online and stuff. Saizi unajua kitambo ilikuwa lazima utafute TV ndio uweze kuomoka.
Yeah.
Saizi unaweza omoka na simu yako hata kwa bedroom, hata ukiwa kwa choo tu ujirecord tu useme ufala fulani tu hivi, unaomoka.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, juu kama ile ya nani ule dem aitwa nani? Kimchezo tu dem alikama akakuwa shilling millionaire kimchezo. Huyu dem aitwa nani?
Kwa udansa fulani.
Ah, wacha Aziad. Huyu dem sasa mbigi kushinda Aziad anaitwa nani?
Yeah.
Elsa Majimbo.
Oh, Elsa, you see, like,
Yeah, kudishi tu tukribana. Hey, dem jo ni ka superstar.
ah, okay, niko superstar.
Amemeet akina Beyonce, Rihanna. Alimeet mpaka Dave Chappelle.
Sasa ndio amege ile definition ya kuomoka sasa, huyo ndio
Yeah. Yeah.
ameget kabisa.
Yeah. But you kashif Kenya jo.
Yeah.
Who feel some type of way, 'cause mi Kenya as much as siipendi pia naipenda design. Mu feel ni kama Kenya ni unakumbuka ile story kwa Bible ya Esau na Yakubu. Waliona buda wakiwa ndethe. Mmoja akaenda akaambia mwingine. Si ilikuwa hao?
Ama mi ndio najua Bible yangu jo kivyangu jo.
Yeah. Ano venye umesema na Kiswahili Jacob and Esau.
Yeah.
Kweli. Hapana, si hao.
Si Jacob na Esau na Buda akiwa ndethe alafu Noah na nani?
Ni Noah. Na junior wake ndio alimwona akiwa ametingika. Akiwa ndethe, alitingika akakuwa ndethe.
Zimi nafikiri najua Bible kuwashinda jo. Zaki iko hapa iko confused jo.
Mi niko confused because
Andi, nini wewe ndio uko kwa unaingia kwa internet angalia Jacob Esau naked father. Mimi niko sure ni hao jo. Zile siku nilikuwa religious, kuna time nilikuwa religious jo juu ya reggae music.
Na pia yangu confirm pia Noah naked father.
Yeah, kuna time jo juu ya reggae music nilikuwa niko rada na religion, so na okay, but sasa hiyo time zake atatuconfirmia.
Yeah.
But hao wawili vile alimpata, kuna mmoja alienda kambi ya mwingine na mwingine alienda sijui kama ameturn alafu akamfunika. So mi na feel kama Kenya iko naked na feel kama Elsa anatu expose huko jo. Ikwe buda jo ana deki ndogo zijo. Haifai kusema hii. Unacheki?
Yeah. Ile kitu.
Anafaa kufunika Kenya. So that's why I feel like sifurahiagi akitu criticize that as much. Are Kenyans assholes? Yes. Are Kenyans who are very hard on our creatives.
Yeah.
Unajua? Like kaa tukipendi kitu tutakubash, tutani. So na understand anga yake. But si understand vile kuzeu tukashif jo. Unaona akienda kila pahali, I'm not even a Kenyan.
Mi I think na support zile vitu wanasema. Although wanatu expose zaidi, but ndio tuweze ku maybe kuchange tunahitaji something radical ifanyike. Cause nikicompare industry, cause nimetembea tembea pia hapa nje kidogo. Nikienda industry ya Tanzania huko, ukiwa huko it becomes, yani msanii anatreatiwa very differently. Hata Nigeria pia nikiwa huko mtu anatreatiwa vitofauti sana kama msanii. Unaona kama hapa Kenya tunaweza tengeneza tu ka
oh, sorry, yeah.
Yeah, acha to go back to
No, I think it's Noah.
it's no hey,
ni Noah.
Noah's son.
Yeah, Noah son.
Yeah.
mnaongea na mtu wa praise and worship.
Hao ndio walichekigi Noah.
Hmm? Yeah, walichekigi Noah,
Wenyewe ni mtu wa praise. So akina Esau na Yakubu hawakuonaga mtu akiwa ndethe.
Hapana, hapana, hapana.
yeah. 'Cause nimesearch hiyo sikupata any results, ndo nikasearch hiyo ya Noah, napata hapa
Si hao walikuwa na
Yeah, well, of course.
what's the issue with Noah's son seeing his father naked or
Yeah.
Yeah.
something like that.
Anaitwa Japheth. Si ndio?
Oh, lakini sasa unachiki hapo ndio I hope by the time Ruto anaenda Japan atakuwa akijua vile Japanese are not by the time ataenda Japan ataenda.
South Korea. Oh, okay.
Yeye amekuwa nini?
Alikuwa South Korea juzi though.
By the time anaenda Japan anafaa kurealize Japan first of all stories za God ni zero. Alafu number 2 kila anafaa kujua history ya Japheth hawezi uza Japan. Japan unajua kati kuna hiyo tradition ya family, the whole family kuoga ndethe. Unajua hivyo?
What?
So Japan, it's part of their culture. Buddha, mother, son, daughter, grown ups. Kwa tu kwa shower tu wako like, hey, nye, hii bei ya unga siku hizi. Unacheki Buddha amechukua soap, amepatia son sana na washa balls vizuri, wakipiga tu story.
What?
It's part of their culture. Tembea kwingi ona mengi. So history ya Jacob wakisikia wako like, ai, sisi jo mimi na Buddha jo jana jo alikuwa. Yani cultures ni different jo.
Hatari. The cultures ni tofauti sana.
So kuna hiyo. Oh, ni Japheth. Sikuwa najua.
Yeah, it's Japheth.
So kama mtu anaitwa Japheth, si unaweza zusha jo, mimi jo na Buddha akiwa ndege jo. Ni gani hizi jo? Yeah.
Yeah.
Esau na Jacob story yao ilikuwa nini? Because ni mtu wa
Esau na Jacob story yao I think ilikuwa about mmoja wao kuwa envious na mwingine,
because one of them got blessed.
Mwingine akakuwa
then mwingine akakuwa blessed, mwingine akakuwa cursed, kama
Yeah.
akahama sijui akaenda mtaa ingine.
Oh.
Jacob ndio akaform.
Buddha alikuwa blind, so moja akatry kumtrick. Si hiyo ile Buddha alikuwa blind, alafu moja akatry kumtrick na story za hairy. Hiyo ilikuwa gani?
Hii Bible uliacha kusoma kitambo,
Niliacha kitambo, niliacha. Hapo siwezi kudanganya. Mi
lakini iko na story mingi.
Yeah.
mwaga live, sijui kama unajuaga mimi siku.
Mi nikianza kuisoma saizi, I think I'll just read it like a normal story, like a novel.
Yeah.
Mi nilikuwa mpaka Sunday school teacher.
Because
Hata mimi saizi I think pia mi niko kwa hiyo level unasema.
Yeah. Oh.
Nitaisoma tu kaa novel
Hey, Jo.
So that's why
because it has some very interesting stories.
yeah, true.
Alafu iko na vitu zingine super scary. I'm not going there. And then of course I don't want to start asking questions at sijui let's make man in our own image.
Donkey kabonga mahali.
Who are we talking to? Huyo msee akiongea hivyo alikuwa anaongea na nani?
Oh. 'Cause mi najua basi at least kile mmoja ile mwezi niambia nimedanganya ni Bei ya chumvi Sodom and Gomorrah ilikuwa chini sana.
Yeah.
Na hapo mwezi sema, hapo mwezi sema nimeongea, hapo nimedanganya. Chumvi ilikuwa free huko jo.
Yeah.
Ilikuwa
Kuna story mingi, kama ukiangalia story ya Adam and Eve na nini, walikuwa place poa, all of a sudden God akakasirika juu wamekula tu matunda, surely wamekula matunda na nini.
Yeah. Yeah.
So unaweza fika mahali unaweza kujifikiria hata wewe mwenyewe unashindwa, Adam aliambiaje demu yake, tutoke tu kwa hii garden manze, huyu msee ni mpeti, tumekula matunda.
'Cause si matunda ingeoza.
Tumekula matunda amejam.
Yeah. Si matunda itaoza ikiwa kwa mti jo. 'Cause pia lazima ikule.
So unajipata yani kuna tu ma stories fulani, but
Yeah.
Yeah.
it's a very good book. Mi naweza isoma.
Matunda zitaoza.
Yeah, matunda zitaoza zikiwa kwa mti.
Ati sasa mnaweza kula kila kitu kwa hii garden isipokuwa but si uitoe hiyo mti basi.
Yeah. Oh, ilikuwa hivyo? Wanza kula chochote except hiyo.
Everything except so mngeza kiss,
Apart from sasa mbona unatuwekea?
Oh.
mngeza nini, shika ma titties.
Lakini sikuna ile mnyukam mnafikiria mnasema hiyo matunda ni sex, mi sijuagi.
Si ndio? Nyoka ni nini?
So lakini sasa shida ni wanasemaga Adam ndiye alikula matunda. So oh shit, pia ni zamaanisha Adam alikuwa lambistic, alikuwa na lamba lamba from day one.
Of course.
Iko na story mingi, unaimagine ni nyoka kwanza ilibonga na hivi unashindwa hizi nyoka ziliacha kubonga.
Yeah, kuna vitu mob zilikuwa zina happen kitambo zile apparently ziliacha kudu. Yeah, so kulikuwa na tumejipataje hapa je? So unaelewa kwa nini itwa iko nini je?
Iko nini? Yeah.
Yeah, jo mtu jipata place zingine jo mpaka nashindwa.
Hatari.
Alafu kwa comments kutakuwa na wase watu watakuwa wamejam sasa
Wewe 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 wewe.
Azi, kitu fani si kitu fani nayo, kuna time nilikuwa na feel hivyo, nikanotice wase wakasirikagi.
wanaanza kusema.
Utapata like msee moja wawili wale watatry kukupreachia, but hii ni nothing compared to ile show tulifanyaga na kuna udem anaitwa Atieno wa Energy Radio.
Yeah, namjua.
'Cause vile time yeye alisema si believer nini, kwa nafikiri wase watajam. Hakukuwa hata na msee mmoja. Wase walikam wakazoea tu ile. I think vile ulisema, Generation Z.
Nikwambia new generation wenye wameanza kuanza kuona picha fulani.
So si hata ndo nakumbuka vile nilikuwa nasema hii story ya nani siku hii, as much as tulitaja tu juujuu, but sikuiamini, na pia kaa niliamini hii ya ati Rayvanny vile alichezwa. Like unachezwaje ta? Hiyo ni pesa mingi sana.
Pesa most.
Ile like pastor wako akikucheza doka hiyo wewe mwenyewe ndio unafaa kujiangalia.
Manze.
So kwa tunabonga juu ya mashows zile umefanya.
Yeah.
So kuna bonga juu ya show za Ibru. So Ibru ulitoka when? Ama uliacha kuwork now when?
Ebru ilifika mahali pia kukakuwa na pia tu issues fulani, unajua mambo pia hizi production houses na TV stations pia wako na issues zao kivyao na nini ya revenue pia.
Yeah, 'cause revenue.
Alafu pia I think ilikuwa it is Turkish owned, so hiyo time pia kulikuwa na misukosuko politics wise in their country, so ika affect businesses mingi sana, na the owner pia ni one of the moguls huko.
Yeah. Yeah, oh. Yeah.
So contract ikaisha at some point, but then with time wakistabilize, then they called me again.
But Ibru bado iko? Is it still there, Ibru?
Yeah, it is.
Oh, walikupigia tena?
Yeah, they called me again.
Yeah, when?
Wakaniambia that was around kitu 2018, 2018 hapo.
Yeah.
Wakaambia niaje tufanye tena show. So nikaanza sasa show yangu nao, Nicki BigFish Jibonge, ndio imeweza kuni inspire mpaka nikafungua YouTube channel, nikaendelea mpaka zile vitu nafanya saizi.
Yeah. Oh, okay. Yeah. Yeah. Oh, okay. Hiyo ni poa. Yeah, 'cause kitu pia inanifurahisha ni umekuwa ukievolve.
Yeah.
'Cause unajua one thing ingekuwa tu ungebaki tu as the only thing unaweza ni kuprank. But in the process umejifundisha, more and more things.
True.
So yeah, I think hiyo pia ni encouraging kwa wasee, unaitwa kudiversify your portfolio.
Yeah, you must diversify.
'Cause hii entertainment pia kuna ile level ya Kenya mufil ka kuna time inakuwaga ni seasonal, tutanuki mtu tukuweke number one.
Oh yeah.
Although saizi naona nika ime relax kidogo, but nakumbuka kuna time ukiendaga kwa internet ilikuwa I want the god of, ilikuwa ni the god of Larry, the god of Flaco.
Oh, Igathe.
Pia kulikuwa na Igathe, yeah.
Pia Igathe, sio? And Elsa.
Yeah, the god of Elsa. 'Cause Elsa alifika mbali sana. Oh, Elsa ndiye amefanya tukaanza kubonga juu ya Bible. Yeah, 'cause Elsa utuchomea jo.
Mambo mingi. Bado Kenya watu wame relax sana in terms of, lakini ni wazuri pia.
Yeah.
Although Kenya tuko so many tribes, so utapata huwezi blame Kenya as a whole.
Yeah.
Ukiangalia kama Wasapere wanasupport watu wao, Wasomo wanasupport watu wao vizuri sana.
Yeah.
Watu wengine maybe kutoka hizi ma places tunatoka, maybe wanaona Mwafu akifika mbali sana atatuacha sana, so hebu tumpunguze tuinue mtu mwingine.
Yeah, kuna hizo. Yeah.
Kwa sababu hapa hata ukijaribu tu ati umeweka kaward fulani ile kikombe upatie Diamond hiyo kikombe tu, atasema nani Diamond amekuja South C akapata kikombe kubwa sana, watu wanakuja kumreceive airport.
Yeah.
You get?
Yes.
Hiyo ndio difference. Ama sisi ni wajanja or something, me I don't know.
Kenya tunakuaga. Yeah, but so kwanza nini, since ume bring up Diamond, hii ni nothing to do with you as an artist but also as just someone who's interested in the industry. Unafeel nini juu ya hii? Kuna hii video amepost nikaa jana ama juzi akiwa na Zuchu inaonyesha nikaa wako lovers. Unaona hiyo ni a good career move for Zuchu kweli?
I don't know, unajua sasa hizi vitu mingi,
Is it from the outside looking in? Una feel ni move power for dem?
I think naweza jibu hiyo swali hivi. Kuna hizi vitu za kiki, notice sijui wasanii siku hizi kabla release ngoma anafaa kufanya ka kipindi fulani or something. Hiyo kitu I think tumeiborrow from Tanzania. Hawa wako level tofauti sasa.
Yeah.
Kama sisi tumeiborrow tunaifanya saizi, sasa hao kiki zao wanaziishi. So me, I'll need somebody kuniconvince otherwise, but I don't think they're dating.
Yeah, 'cause kuna hii video amepost nilikuwa ni jana jo. Umecheki that? Wanakulana midomo jo hapo, it's like Zuchu amemkalia. Alafu sasa they are going at it. Alafu najua na assume first of all they are Muslims, so hafai kuwa na do hivyo.
Yeah.
Alafu second nafikiria like kama udem anatry kucompete na Nandy, this is not the right move. Because even Nandy ikikam to ile relationship yake, Nandy ndio over pants. Najua no disrespect to kale kamseka nitoa Bill Nass. But Nandy ni anavaa pants kwa ile relationship. So kuna vile wewe ukikama hapo as, alafu sasa unajua ile inakaa ni genuine. Because dem akiwa that big, alafu yuko na mseka huyo na notice amemnoki. Unajua hivyo?
Kweli kweli.
Haiko na edge ya vile umesema kiki. Lakini ingine nani na feel ni kama ni career moves zingine. Alafu sasa hiyo kitu tena imehappen. Rayvanny pia ati aliperform for nini, a very small audience majuu. So una feel shida iko wapi? Because Kenya unajua tuchomagi picha hivyo. Otile akienda watu wanatokea. Sauti Sol akienda watu wanatokea. Hiyo sasa wa TZ nafikiri shida iko wapi?
Hapana, kuna wenye wamewatangulia na wamekuwa na audience nzuri. So maybe utapata, unajua sometimes pia wasanii wakienda kupiga show Mayolo, watu unaonanga tu poster lakini hujaiona picha ya show.
Yeah.
So tunajua kufichia na aibu. So utapata labda ni enemy wake tu fulani ameamua kumchoma.
Yeah. Yeah, 'cause wamekuwa wakichomeana jo. Zuchu ilikuwa watu 35, na watu 35 utapata pia ni promoter na familia yake hapa na mawaiter kwa hapo.
Na mawaita.
Alafu ingine pia hii ya Rayvanny jo ilikuwa madharau, ati Rayvanny performs for a what hall. Kwanza Kenya tunachoma.
Yeah.
Yeah, mko na hiyo headline?
Mm-mm.
Mlicheki?
Ati performing for?
For like a what hall, an empty hall.
Yeah.
Kitu kaa hiyo. 'Cause Rayvanny ni jina kubwa sana. Considering hata ile ngoma alifanya na wale ule Latino ule.
Yeah.
So nashindwa, lakini mimi ukiniuliza ni kwa nini, mi nafikiria ni watu wamekuwa wakiambia na watu wana lip sync.
But like,
So it's time waanze kuimba.
Watu waimbe sasa piga performance.
So kama hii Shin City uliona vile ilijaa ya LD.
Yeah.
Na hakuna stories za lip sync.
Wachana LD hata ya da pia ilikuwa sawa.
Oh, but ile da ilikuwa festival, si ndio? Ilikuwa festival ya fulani ya TZ, alafu Nyashinski alikuwa part of it.
But performance yake ilikuwa nzuri.
Ilikuwa yeah. Watu walikuwa na sing along.
Yeah.
Yeah, 'cause hiyo ndio kitu moja. But hiyo LD ilinishtua 'cause tuki grow up for a very long time kwa chukua LD ni ya mafala. So chikigizo. Na hiyo story internet inafanya ma theory mob zinaisha. Kitu ilikuwa imejaa. Alafu Klepto akatokea.
Wakarepresent hapo. Alafu nichikile Nyashinski alikuwa anaenjoy wasi ati tumerudianaje na hatujai break up.
Vizuri. Kwa ile mstari yake fulani.
But hata kwa hizo mapost alikuwa amepost, alikuwa ameandika hivyo, but ilijaa kabisa. Alafu kitu nilifurahia ni Dem Cafe Miwan alienda huko. Nani pia I think alienda kumsupport, anaitwa nani, Crazy Kennar.
Lakini with time pia Wakenya wanaanza kuappreciate art.
Yeah.
Tusiwaeke chini sana, tusiwalime sana. Wana appreciate especially out of the city. Hata mimi my best performance ni Kitale.
Yeah. Oh, okay. Kitale ulienda kudu?
Ya nikiperform hizi ma stand up pia na nini, kuhost show.
Yeah.
My best reception ever as an artist is Kitale.
Yeah. Hiyo ni ukiwa part of Churchill ama ukiwa solo tu?
Ah, nikiwa Churchill bado.
Oh, okay.
Yeah.
Oh.
Unajua ukiwa artist pia lazima ukuwe versatile, you must know how to MC. Unaweza fanya stand up pia peke yako. So once nilikuwa invited, nilipata the best ever reception mimi nishaipata kama msanii.
Oh, ulikuwa na joke juu ya nini? 'Cause my time pia waga ni maybe ile kitu na joke juu yake.
Hapana, pia hawa watu wanajua ku appreciate wasanii, I think.
Oh, okay.
Yeah, yani hata before jokes ni ile tu this person will be here.
Alafu pia economy.
Yeah.
Watu wanajaa, yani ukiingia unaona zile vipindi wasanii hupiga za sijui mtu anaingia na watu wanafanywa fanywa vitu kama hizi, sijui mabouncer nini.
Oh. Yeah.
Economy pia ina play role huko hivyo, wasi wako na do.
Yeah.
Yeah, juu ya farming.
Yeah.
'Cause pia mi kitu moja ile mukumbuka juu ya Kitale ni, I think nishai mention kwa IkoNini, but siku zangu na Rapture tukifanya raia, sijaisahau kuna time nilikuwa nimepeleka mother na sistake funeral fulani masai za Kitale. So vile tumefika Kitale, ikabidi tukifika kwa tao to stop tununue sijui nini, shuge na vitu kaa hizo, 'cause tunaenda funeral. So hiyo time tumeshuka, nikitembea hivi kamadha fulani alikuwa anauza ndizi, iko raya, iko like, unajua Kitale is the last place na expect.
Kitu kama hiyo ya happen.
Yeah, alafu si mtu ati wa age group yetu ama nini. So hiyo niko na good ninis of Kitale. Also unasema pia ni the same, like Kitale ni
Yeah, me Kitale, I have good memories with Kitale.
the worst memories, hujaenda place ukashindwa tako zenyu, tako zenyu.
Ukiwa msanii si unajua life ni 50-50, hata unajua kuna place ingine kama kitambo.
Yeah.
Sijui kama DJ Shiti alikupigia hii story.
Yeah.
Tukienda ma auditions za Churchill, kulikuwa na idea fulani hapo ya sasa wewe Mwaf ndio tujue kama wewe ni mkali, nataka tuende game ya Arsenal ama Chelsea inacheza na nini, game mzuri inaekwa pause.
Yeah. Make jokes.
Ama jokes.
Ah, easy. Hiyo ni baptism by fire. Hiyo hata kuwe vile watu na zi,
Hiyo hata Chris Rock
Baptism of fire.
hiyo hata kuwe Chris Rock ni ngumu.
Eh?
hata ukwe Chris Rock kama upate na Arsenal inacheza.
Yeah.
Sasa ikienda nini hivi unasikia jamaa umeanza, unajua venye ma stand up zinaanzanga.
So mlifanyaga hivyo?
Nimekam kurealize kitu moja, unasikia wewe una realize kila siku. Chupa fulani nzuri.
So mliwaifanya hivyo?
So
Nyinyi ni mamamba.
Uko na cojones.
Nyinyi ni mamamba jo.
Si tumejaribu Churchill Show first time tulienda audition ilikuwa 2008.
So nani aliwaambia mtry history ya post game? 'Cause hiyo yeah.
Mchani kuja hapo. So tukienda audition 2008 tukapatana na meza, hiyo hapo inaitwanga meza.
Yeah.
Ile place ya kutoa mistari waone kama you fit the bill.
Yeah.
Tukaambiwa hii comedy si kitu yenyu.
Okay.
Chana na, chana na. Kuna msanii anafanyaga hivi.
Yeah.
Sasa anaambia hivi.
Yeah.
Sasa alafu ananyamaza. Sijui kama nitakumbuka hii story. Hii comedy mlianzia wapi? Sema kwa church nini? Sasa haiwezi.
Hiyo ni lazima tumshout out jo.
Oh, Victor Bell, yeah, a very good person sana.
Victor Ber jo, shout out. Yeah.
So akatuambia hivyo, ile kitu ilinihit kivyangu mimi mpaka nikaanza kuona ama what if wenyewe tuwezi.
Yeah, huwezi.
What if wenyewe labda huyu msanii anasema ukweli wenyewe haiwezi. So tukatoka, do you know tulikuja kurudi 4 years later.
2012. Because I think by the time ulirudi,
Yeah, 2012 around 2013 hapo.
because mi niliwork Nilikuwa kwa hiyo bench ama hiyo kiti, I think 2010 to 2011. So huko hatukupatana, but nilipatana na wase wengi sana.
Hatukupatana hapo, tulikuwa na Tash,
Alafu memory yangu waga mbaya. So ilikuwa mi na Tash na Ber na sijui nani.
hata mzae pia alikuwa kwa meza.
Okay. So siku zako ilikuwa siku za kina ule msee alikuwa anaitwa nani? Ule ilikuwa inaitwa the first time ulikam ikiwa Churchill Live.
Live, yeah, when it was live.
Alafu sasa ukarudi ikiwa Churchill Show.
Churchill Show.
Yeah, kwa sababu pia unajua ilikuwa production versus creative.
Yeah, I understand.
Walikosana.
Ilikuwa cinematic.
Yeah, cinematic, yes.
Yeah, I understand.
Yeah.
So pia mi nikaanza kujiuliza, hey, yenyewe watifu msana sema kweli. So mi nikaambia maboys wangu ni aje basi hii show tukue tunakujanga kuwatch tu to study
Wase.
watu wanafanya what different, ni jokes gani zinahitajika ndio mtu anini.
Yeah.
So tukaomoka kwa audience, unajua ile the show was so big, hata ukionekana kwa audience, ukitembea tembea huku mtaa unasikia, "Ah, ndio ule msee tulimwona kwa na ni kwa audience tu muonekana ukido hivi."
Yeah, ilikuwa bigi. Yeah, ilikuwa bigi sana.
Yeah.
Kuna hata niko sure kuna tumtoi saizi tuna exist juu ya Churchill Show. 'Cause madha walipelekwa huko afterwards like, oh, thank you. Yeah, show ilikuwa bigi tu.
Wengi pia imeshikanisha mandoa mingi.
Yeah.
So tukaendelea hivyo polepole, tukaenda tukasaa, ndio after Naswa nikaambiwa sasa ni aje turudi ile show tena, tutry tena.
Yeah, to try tena.
Lakini saa hizi unajua tumetengeneza kajina kidogo, sasa tuko na kaibu. Kaambia sasa hakuna venye tutaenda ile meza tupige line na ma upcoming alafu isemekane you guys no.
Yeah.
So to shoot niingie kwa computer naenda kuonyesha meza, hizi ndio kitu tunataka kufanya, hebu zioneni. So waka agree. Hiyo time kulikuwa na kina Ndenga, unajua Ndenga?
Yeah. Sifikiri.
Ndenga ndio saizi nini I think producer wa The Trend.
Wow, okay.
Sasa huyo akasema hii kitu ni kali.
Yeah.
So with time tukaanza kubuild, tukaanza Churchill Show. Churchill Show was a good experience. Tuka introduce, actually tukikuja Churchill Show tulikuwa tumekuja na idea ya tufanye hii kitu show moja tuende.
Yeah.
Hiyo ni ile time kulikuwa na ile shughuli ya Westgate, unakumbuka?
Oh, okay.
So tulikuwa na mistari hapo za venye masoja walitoka na mabags na nini na nini. Ah, ikaenda. Churchill akaniambia ni aje, hii kitu inafaa iendelee.
Yeah.
Sasa tunashindwa, inafaa iendeleaje? So tukaanza ku create from that, hao masoja wanaweza fanya nini, hao masoja wanaweza fanya nini, kitu gani, kitu gani, kitu gani.
Yeah. Oh, okay.
Sasa ikaendelea kapika.
Oh. Yeah, jo, right. Inaitwa The Hustle.
Yeah. So tukajipata hapo, tukapiga piga, good experience, kazunguka nchi kama yote.
Lazima. Oh, 'cause hiyo ndio kitu ingine pia nashindwa. Vile mko mmezoea mafuta mzuri ya Naswa, mlikamaje kuzoea ingine? 'Cause niko sure hata kama mko mnalipwa better than us ingine, bado ilikuwa very little compared to what mlikuwa used to.
Ah, sometimes ukifanya ile kitu unapenda uangaliangi mafuta.
Yeah.
Uangaliangi hiyo maziwa hii inakujaje manini, but as long as roho yako when you do it unafurahia, you're good, iko poa. But it's a very good platform kwa sababu apart from hata hiyo maziwa iko hapo, inakupatia ni kama launching pad, inakuweka place fulani, sasa una attract maziwa most
Yeah. Hey, 'cause kile kitu watu wajui ni Churchill Show ili launch careers big. 'Cause mse kama Desagu over 600,000 subscribers YouTube Churchill Show.
mob.
Nacheki like of course Mamito Churchill Show. Kuna wase wale chipukizi.
Watu wengi, list tunaweza piga hata tunaweza zidi zaidi ya 20.
Yeah, na wale, yani watu wengi sana ili create wase wengi sana. Kuna wale watu pia ingewalaunch wakuwa bigi but walituacha too soon. Mse kama AKA.
Manze, best yangu sana.
But angeend up akiwa akifika mbali sana.
Huyo alikuwa mtu wangu sana.
Yeah,
Hata hiyo siku yenye alizidi, rest in peace, alikuwa ameniita tukamtuchapiane mastori za online. So mi hata sikuwa nataka kuja show. Aliniita tu akaniambia niaje, come, nimeona there are some moves una make online, ningependa kuunderstand how ina work. So akanitaja tukaongea. Of course sina tulikuwa tunapenda kucheka cheka, akapiga show hapo, tukamwambia, "Hey bro, leo mpanda mlima." Of course sisi tunaelewa, tunapenda kuchekelea mtu akipanda mlima.
Yeah, naelewa. Yeah.
So
Kama unashindwa ni amebom, ame struggle kiasi. Yeah.
tukamaliza show, nikarudi. Nilikuwa nimekuja specific cause alikuwa ameniita
Oh, that's same day.
someday.
Okay.
So nikarudi mtaa, Nikifika mtaa hivi, mtasizi wangu ananipigia ananiambia, "Ni ukweli story nasikia nani amekufa?" Hai, hapana, nimekuwa naye saizi. Hiyo haiwezi kuwa. Hizi ni vitu za internet. Unajua internet pia unaweza madwa kama uko sawa. Hizi ni vitu za internet, wachana nazo. So kwenye WhatsApp group hivi nacheki kila mtu anasema, nikamwambia, "Bro, hizi vitu mnasema mmeconfirm?" Nikimpigia simu hii. So hiyo ndio siku hiyo kitu ilifanyika.
Oh.
But pia hao walikuwa wanachapa comedy nzuri sana sana. Mimi nilikuwa fan.
Yeah, 'cause pia style yake ilikuwaga unique sana. So alafu huo ni msee niko sure vile saizi internet iko angeingia tu immediately kama akina Desagu, angekuwa mbali sana. Ni vile tu sasa ni zile ma what if, unajua.
What if, what if.
Alafu pia ina, I think to some degree kitu kama hiyo fanya una appreciate life.
Yeah.
Sijui kama ina happening hivo, una notice vile hii kitu waga hakuna guarantees, unajua.
Hivyo ndio mu advice watu, yani as in ukipata opportunity ya kufanya kitu, just do it.
So yeah.
Do it right now. Because you never know about tomorrow.
'Cause kuna hiyo. 'Cause imenikumbusha ile nini niliona kuna Spotify walikuwa wamesponsor nini ya Matata. So Matata walikuwa wanaulizwa what superpowers would you want? Alafu nakumbuka kuna mse Richi alisema anataka kuwa the immortal man. Alafu ikafanya nikafikiria like zile za nilikwambia iko ni hatujuangi kule conversation, unaweza taka kuwa immortal, like kujua hauna expiry date.
And why not? Najua. And why not? Mi naweza taka by the way actually. Mi naweza penda, mi ni wale watu, kuna watu wanasemanga mi nikifika 70 niko sawa, nikifika 80 niko sawa, 90, mi nitaka
Yeah. Kwa nataka upanguzwe rasa 135.
mi naweza enda kwa sababu inspiration yangu ni ningependa kujua hii technology nini inaweza kuwa ina inventiwa next, because right now na feel ni kama watu wameinvent a lot of things. Naweza penda kujua 2040 dunia itakuwa wapi.
Hey, ni kitu naweza taka kujua like sasa shida yetu I think ni the things that it would take for you to reach there ni vitu hatuwezi taka kujua. Chuka mimi hii cup nimeshikilia kahawa, hii sukari haifai kuwa hapa. Like unataka kufika hapo, 'cause imenikumbusha kuna madha, hamjona hiyo video?
Yeah.
Kuna madha fulani wa States alipost video fulani mpaka I don't know kama nilishare, but nilienda up tu nikicheka. So mother yuko over 60, mpaka nywele imeanza kuturn white kabisa, nywele yake mob. Alafu anamwambia watu like it's a flex if you are 30 and you look young, it's a flex. Ka uko 40 it's a flex, ka uko 50 nini. Alafu anaenjoy wase, mimi natakikana na grandfather, dad and grandson. What's more of a flex than unaangalia mother hivi yuko in 60s na anakaa young.
I think niliona,
So niko sure akulagi ovyo, akunywagi chai ovyo ovyo kama mimi, unajua like so kuna hizo sacrifices, like are you ready to, 'cause you can look young.
Hakunywi bombe.
I think saizi unaweza fika 100 bado. I think at this rate wasota kwa kifika 100 wakilook 70, but are you ready for hizo sacrifice? 'Cause hiyo saa ndio swali, 'cause lazima usacrifice kabisa, pige tizi kila siku, usikunywe pombe, usikunywe kahawa, usikunywe sukari.
True, true, true. Avoid.
So uko tayari? Hiyo ndio swali.
But I think pia watu wameumbwa vitu tofauti. Kuna watu wanafika hizo na wanafanya hizo vitu.
Lakini watu less sana, 'cause like the watu wanafika mbali kabisa saizi ni Majapanese. So je hivyo Majapanese ndio live to the oldest, na uwaga ni mostly juu ya hata vile upika vitu, 'cause Asia mostly uboil vitu, sindio?
Really?
Kuna kuwaga na lot of boiling, yeah, steaming, and sisi ni
Steaming and
So food pia.
watu black people tunapenda kukaranga kakuwe katamu. So hiyo sasa yeah.
Sukari fulani nini, nyama choma.
salt.
But nyama choma pia Moi ulisikia Gideon Moi akituambia babake pia alitumia nyama choma sana. Aliipenda.
So kuna hiyo na kuna ile the simplest solution ni have sex at least 3 times a week, which kitambo zile siku za uhuni hatukuwa tunaenjoy hiyo kitu jo. Mi huambiaga watu, I think Zack nishaipata na hii story, like ile mi time nishaibambika sana life yangu yote ni time nimeishiaga Optica. Nikuwaga nimeenda Optica kutengeneza specs, alafu nikapata madha fulani Muhindi Afu hiyo time ilipata ile time mi ni mhuni kabisa, yani niko radio naishi solo, yani ilikuwa gani kuwabadilishaga suruali. Kamadha kanaangalia umri kako like, hey, no, this is not, you're not this. Niko like, yeah, okay, the secret, the fountain of life is between a woman's thighs. Lengoja inabidi uzeeke, ukishazeeka saa huwezi. So ni solution ingine, either way chape gym ama chapana madem hapa nje. Na sasa shida hiyo ya madem ni pia unaweza pata ugonjwa wa zinaa. So uko young, dying, looking young.
Nikawa pia kuna search pia nilikuwa nasoma juzi kwa article fulani inasema that ndio mtu aweze kuavoid kuwa na chances za kuget prostate cancer lazima kuwe na nyonga.
Yeah. Yeah. Unafaa kunyonga. Hufai kukana nini for more than a week. Hazifai kuishi hapo ndani for more than a week. So ukikosa wiki moja, make sure umeenda shoot out jo ukiwa solo jo. Yeah, so inakuwa.
Chukua sheria mkononi.
Yeah, chukua sheria mkononi. Ama vile tunasemanga jikaze kisabuni, unajua. Like unafaa kunini. Hiyo siko na shida nayo. Hiyo so uko na shida na hiyo?
I think kunyonga me out.
Hiyo ni kutuenjoy buda. Hii ni iko nini?
Itakuwa
Iko nini watu wanajuaga? Nyonga kama unataka kunyonga. Side effects zinaweza kuwa ni ukweli, kwa sababu semaga one of the side effects za kunyonga ni poor eyesight. I have poor eyesight.
Ah.
Na mimi ni ambassador wa kunyonga. So inaweza kuwa ni ukweli.
Yeah, so
Au semaga
wewe ni ambassador mwenyewe, brand
but at the same time, do I really have
mimi ni
ambassador.
poor eyesight?
ambassador,
No,
Brand ambassador wa Arimis.
Yeah.
I don't think I have poor eyesight.
Yeah.
So I don't think hiyo ni ukweli wa
Nilisikiaga, niliona hiyo kwa wale manini wase wa nani, wase wa Amerix. Kwa Amerix wa anti masturbation. Mpaka naambia wase juu ya sperm retention. Hiyo sperm retention ni upuzi
I mean, by the way, ni student wake.
wa sperm retention.
Kwa zile vitu wanasema pale tunakosania ni topics mbili tatu tu, lakini bado tunapatana huko mbele tukisonga.
Yeah. So nyuko sania nini? Ni poa kupatana na student wake. Because majuzi nilikuwa na Njugush, na Njugush alimdismiss. Alafu saa pia mi vile nilimdismiss, kuna msee akani, you guys are simping. So at least you are not a simp. So we ni student yake Johnny.
Mi student wake. I follow hizo vitu wanasema kabisa.
Je?
So,
As in I agree with them pia, unajua apart from wenye sugar pia mimi zero.
Sugar.
but I don't think he's like the
Porn.
Zero. Masturbation zero.
Okay. Mimi
I don't think he's like the ambassador for sugar. Like hii ni vitu tumesikia.
nani alimdismiss na hiyo story ya sugar.
Si ndio?
Hiyo ya nini?
Yeah.
So mimi sugar, it's a weakness. I know it's poison. I still take sugar. If I have to masturbate, I masturbate. Najua.
That is like
If I have to what? I watch porn. And if I'm watching porn, niko very particular. If the woman is not wet, I'm not doing anything. Mi sitaki, mi si mtoto. Hii ujinga ati nataka tu mtu ndani ya nataka nione nikae ni kama na watu walikuwa wanafurahia hii kitu. So kuna hiyo je. So apart from that, nini ni hiyo ufundisha ile inakunini 'cause move.
As in vitu wanasema ni venye tu ana insist na nini. Ni kama meal a day pia mi take a meal a day.
Yeah, okay.
Junk food for me is sex. Sijui keki, sijui ice cream, sijui pizza,
Hiyo najua 'cause nini hata off the record nazaambia se mse vile ulifika jo kupatia some fried chicken nikaona tu umeiangalia tu.
yote junk x.
Mbona nashindwa huyu msee jo. Oh.
Nataka ugali mrenda, nyama mzuri hivi.
Yeah, haukuli nini? Okay.
Yo, tuna junk, I think nataka madenge.
Yeah. Oh, okay. Oh, so unamfuata kwa stori za health. Na hizi stori zake zilo advice wase kama stay away from short girls. So pia ukatii mademu wa short.